Shida tulio nayo katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba uongozi umekuwa ya watu wachache kujitafutia na kutumia kabila lao kukaa kwa mamlaka. Watu ukiuliza wewe ulitoka wapi, ni kwa sababu baba yake alikuwa kitu ama ni kwa sababu aliachiwa, lakini haezi kuonyesha hata barabara moja ameijenga. Haezi kuambia ile factory, mimi ndio nilienda China, mimi ndio nilienda Japan, mimi ndio nilienda Uingereza, nikawaleta hao watu wakajenga factory hizi zimewaandika vijana. Na walikuwa kwa serikali miaka mingi. Kwa hivyo nasema ya kwamba kama kiongozi haezi leta wawekezaji na amekuwa minister, amekuwa viti kubwa kubwa, hata wengine wamekuwa ma vice president, na haezi kuonyesha mtu ambaye alileta akaandika vijana kazi, huyo sio mtu anaweza kuwa rais. Ukishindwa kufunga mabao kwa ligi ya chini, hauwezi funga mabao kwa ligi ya juu. Hiyo kazi nimekupita kabisa. Ndio watu hao wanaelewa tu siasa za kutukanana, siasa za kukanyagiana, siasa za vita na ghasia. Wakenya tunataka amani, tunataka siasa za amani. Na tujue ya kwamba sasa mambo yamebadilika bana. Kenya si ya kutumia kabila lako kutafuta pesa. Kenya imebadilika. Sasa tunataka viongozi wapya wenye nguvu. Katuku amesoma, anajua kazi. Katuku amesoma, yuko na masters, amefanya kazi miaka hiyo yote, amekuwa minister, anajua kazi. Anakuja na chama cha maendeleo Chap Chap, tusaidiane. Kazi ya senator ni kusaidia governor, si vita. Wakati unasikia mambo yake ni oversight. Oversight si kusumbua governor. Oversight ni kuja kuangalia hii barabara imeisha vizuri, haijajengwa vizuri, anakuja anaambia governor nafuta engineer. Taa imezima, anakuja ananiambia nafuta mtu yule achungi taa inawaka. Vijana hawana kazi, tunawatafutia kazi. Mtu akuniletea pesa. Mtu naweza enda na yeye Dubai, tukakaa chini tukaongea kizungu, tulete factories kuja hapa Machakos. Hii mwaka moja imebakia upate haki yako. Mtu amesoma. Kuna wengine wanataka hiki kiti, kuna mama anataka kiti, na mimi nilisema mama wakati anaomba kiti asidharauliwe, asitukanwe. Watu wapeane heshima, si ndio? Lakini mama ambaye anaomba kiti tunamwambia mama, wakati huu tunataka amani. Yeye amepangwa ingie hapo anisumbue ndio nisikue president. Amesema yeye akiingia ataonyesha Mutua funzo. Ameshaanza kusema akiingia Senate atanifunza funzo. Tuanze tena mvutano na vita. Machakos mimi nimechoka na vita bwana. Tunataka amani. Tunataka uhusiano. Na huyo mama pia alisema ya kwamba yeye akiingia pale Senate si lazima ajue mambo ya sheria, ajue kusoma, atasomewa ni Mutula Kilonzo wa Makueni.